Naam, tukizidi kuangazia mzozo unaozidi kuendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine na tukituama katika tukio la vikosi vya Ukraine kuvuka mpaka na kuvamia eneo la Kursk la Urusi, video zilizotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Ijumaa asubuhi zinaonyesha utumiaji wa mabomu ya Lancet dhidi ya silaha nzito za Kiukraine zilizotumwa kwa uvamizi katika mkoa wa Kursk. Kiev wiki hii ilianzisha mashambulizi makubwa katika eneo la Urusi ikidai kwamba ingesaidia kufikia amani ya haki mapema. Jeshi la Urusi limesema wapinzani wake wamepata hasara kubwa na kupoteza makumi ya vipande vya silaha nzito katika harakati zao za kuvuka mpaka. Moja ya video mpya ilichukuliwa katika eneo la mpaka wa mkoa wa Kursk na inaonyesha uharibifu wa tenki pamoja na gari la kivita la jeshi la Ukraine wakati wa mapigano hayo, kulingana na maelezo yaliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Ndege zisizo na rubani za Lancet Kamikaze ziliripotiwa kutumika katika mashambulizi yote mawili. Video nyingine inaonyesha jinsi gari lililotengenezwa Poland la Krab 155 ambalo lilionwa na timu za wataalamu wa Urusi wakati wa Ukraine walipokuwa wakificha kwenye msitu mdogo. Lancet iliharibu silaha hiyo iliyojiendesha yenyewe na kuichoma moto, Wizara ya Urusi ilisema. Bado video nyingine ilijumuisha sehemu kadhaa ambazo wizara ilisema zilionyesha magari ya Ukraine yakiharibiwa katika mkoa wa Kursk. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema katika taarifa yake Alhamis kwamba kila mtu anaweza kuona jinsi jeshi la Ukraine linavyoweza kushangaza dunia na anajua jinsi ya kufikia matokeo. Msaidizi wake Mikhail Podolyak hapo awali alisema katika mahojiano kwamba lengo la Kiev lilikuwa kuwatia hofu Warusi ili kudhoofisha uungaji mkono wao kwa serikali. Nao maafisa wa Ukraine wamesema wanaamini kuwa shambulio hilo lingeisaidia Kiev kupata nafasi nzuri katika mazungumzo ya amani na Moscow. Tutazidi kukutaarifu kile ambacho kinajiri katika mzozo huu unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Endelea kufuatilia taarifa zetu na usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe katika channel hii ya Habari 24.